Wengi tunaamini kwamba ukishakuwa mtumishi wa umma unajua kila kitu. Mambo yanakwenda yanabadilisha, au tunahitaji nao tufanyie mapitio na tukumbushwe vile vile nini maana ya dhana na utumishi wa umma, kwa sababu kwa kweli katika baadhi ya sekta nyingine watumishi wa umma wamejisahau sana. Wamejisahau sana. Wanaona wapo pale kwa ajili ya kujitumikia wao badala ya kutumikia umma wa Tanzania. Wanashindwa kuelewa ile nafasi waliopewa, majukumu yake ya msingi ni yapi. Kwa hiyo mimi naamini baada ya mafunzo haya yatasaidia kuboresha utendaji ndani ya wizara hii mpya. Na mimi kama waziri ambaye nimepewa jukumu hili na dhamana katika wizara hii, kwa kweli tunataka mambo yetu twende tofauti sana. Twende tofauti sana. Kwanza tunahitaji kwenda kwa kasi. Wizara hii ni mpya, tumepewa majukumu, sisi hatupaswi kutembea, tunapaswa tukimbie. Tofauti na wizara nyingine ambazo tayari zina mifumo na miundo na kila kitu. Sisi tunatakiwa tutimize majukumu yetu na malengo ambayo yamekusudiwa katika ilani ya uchaguzi nayo lazima yatimize katika ule muda ule. Kwa hiyo tunajenga nyumba wakati tunaishi. Tumepandisha kuta, tumefunika magunia, tumo ndani, tunalala mle mle, lakini tunaendelea kuijenga nyumba yetu. Tuko tofauti sana. Lakini natarajia sasa kwa management kuanzia sasa mtakuwa mnatupa ushauri wenye tija. Na hili nataka niligusie kidogo, na mimi nimepita katika utumishi wa umma kama mtendaji. Lakini hapa katikati na mimi niwaonde wakurugenzi wetu, kuna dhana mpya ambayo mimi nimeanza kuiona. Waziri unaletewa document kama lilivyo. Unaambia sasa, Mheshimiwa Rais, waziri, tumemaliza ile kazi, sasa tumekuleta kwa ajili ya ushauri. Kwa hiyo wewe waziri ndio unatakiwa uwashauri watendaji. Usome, utengeneze summary ya kuwashauri watendaji. Ili naomba liwekee msisitizo. Waziri anatakiwa kuletewa kitu ambacho watendaji wameshakichanganua, wamekishafanyia mapitio, na unapewa waziri option 1, 2, 3 ili useme hii imefanya, hii ni sahihi, hili sio sahihi, na wakwambie faida na hasara ya kila jambo, na kila afisa ajikomiti mwenyewe kwa mkono wake kwamba hichi nimekipitia, nimeridhika nacho, na kushauri Mheshimiwa Waziri uendelee nacho. Kuna hii dhana nimeanza kuiona katika ndani ya serikali. Waziri unaletewa sasa wewe nyaraka usome, na wewe ndio ushauri watendaji. Sasa kama waziri mimi nakushauri wewe mtendaji, wewe unafanya nini, kazi gani? Lakini pili, watendaji tufanye maamuzi. Sisi kama ngazi ya mawaziri tumeambiwa tufanye maamuzi. Na wewe unachofanya pale kwenye faili pale, fanya maamuzi, leta ushauri wenye tija. Usikalie kiti chako kwa upande upande. Wewe ni mkurugenzi, umedhaminiwa, fanya maamuzi kama mkurugenzi. Mkurugenzi msaidizi, toa ushauri wako kama mkurugenzi msaidizi. Na katibu mkuu naye atatoa ushauri wake kama katibu mkuu, na waziri atafanya majukumu yake kama waziri. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba sasa hivi twende tufanye maamuzi. Mambo mengi ndani ya serikali yanachelewa kwa sababu watu hatufanyi maamuzi. Tunasema ile sasa ngoja tufe wote pamoja, kila kitu ni kikao. Hata kile kitu ambacho katika idara wangeweza kufanya maamuzi yote, sasa mnataka mshirikishe kila mmoja ili kiseme kwamba tulikuwa wote. Umepewa dhamana. Wewe ni mkurugenzi, wewe ni waziri, fanya maamuzi. Na Mheshimiwa Rais ametuambia ni bora ufanye maamuzi kwa kukosea kuliko kutofanya. Kwa hiyo na mimi niwaombe sana, baada ya wiki hii natarajia sasa tuyaone mambo yanakuja kwetu katika ngazi ya mawaziri. Mmeshauri kipi ambacho mnapaswa kukifanya ili sasa sisi katika ngazi ya uwaziri majukumu yetu ni kuyaweka vizuri tu, kuangalia sera inasemaje, mwelekeo wa kisiasa unakwenda vipi, ili sasa yale mambo yale ambayo mnashauri kama watendaji hayana athari katika jamii kule nje, lakini hayana athari kubwa kisera. Ndio kazi ya waziri. Yeye anakaa anaangalia sasa, ili tukilipeleka sasa hivi lina tija au tusubiri kwanza ili liende hili hali inakuwa athari kubwa sana kwa wananchi.
Nikupongeze wewe katibu mkuu na timu yako nzima, naibu waziri na wakurugenzi wote, kwa maana mmefanya jambo kubwa sana. Hili jambo la kuwaita wenzetu wa Chuo cha Utumishi wa Umma kuweza kuwapiga msasa watendaji wa wizara yenu ni jambo la kipekee na la mfano mkubwa wa kuigwa na taasisi na wizara zingine. Mheshimiwa Waziri, Chuo cha Utumishi wa Umma kinachoongozwa na Dr. Shindika ni chuo ambacho kipo kwa mujibu wa sheria, na sheria ile inasema wazi kwamba Chuo cha Utumishi wa Umma ni wakala wa serikali katika kuhakikisha wananoa, kuandaa, kushauri, kuboresha utendaji kazi katika utumishi wa umma. Sasa hapa katikati, Mheshimiwa Waziri, watu wengi wamesahau hilo, kiasi kwamba watu wanadhani Chuo cha Utumishi wa Umma ni chuo kama vilivyo vyuo vingine, kama Mzumbe, kama UD, kama wapi, wanaona kama ni washindani. Hapana. Na ndio maana narudia tena kutoa pongezi kwako wewe na timu yako nzima kwa kutambua kwamba hawa ni wakala wa serikali, kwamba mtu mwenye ujuzi wake wowote ule anakotoka huko, awe amemaliza UD, Mzumbe na kwingineko, lakini anapokuwa ni mtumishi wa umma lazima apewe etiquettes za utumishi wa umma na chuo chetu cha utumishi wa umma. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na wizara kwa ujumla kwa kutambua hilo.